Zinatosha kabisa. Lakini
Yes. Endelea.
Lakini zilikuwa nyingi zaidi, lakini watu tukafanya mambo ya huruma, kwa sababu tukiwatwisha kikapu kizito cha magoli itakuwa kama misumari kwao. Platinum waje, kwa sababu hapa nyumbani sisi hatokagi mtu, inajulikana. Yani akitoka hapa, yani mtu akitoka draw, lakini alitoka Yudisongo. Ndio ilikuwa hivyo. Lakini mtu yoyote anayoanza kule alikuwa mtu mkubwa kabisa, AC Vita. Kule kwao wametupiga 5. Hapa ikaja tunakuja kumaliza mechi ambayo yeye akishinda ana qualify robo finali, sisi tukishinda tuna qualify. Lakini aliondoka na kilio cha kwikwi, na wale ndugu zao waliowapokea walishindwa hata kuwasindikiza. Tulishangaa sana. Ndugu zao walikuja wakashindwa hivyo.
Yao. Una neno gani la kuambia?
Kuongoza kawaida, ile nafasi imekuwa kama unacheza upatu. Unaweza ukapokea wewe mara ya kwanza, alafu mwenzako akaja kupokea, kumbe kaingia majina mawili. Kwa hiyo hiyo kuongoza ni kawaida, wametushikia tu nafasi yetu, lakini sie tunakuja kwa kishindo. Maana walikaa wakawa wanajiona kwa kuwa walipiga mipapai hapa magoli mengi. Kawaida ushindi wao unajulikana, ushindi wao ni mdogo mno. Umeona? Kwa hiyo waliwashinda goli nyingi nyingi hapa wakajiona bora. Kwa hiyo ina maana sisi tumekuja tunapiga nyingi nyingi hivi hivi, tunaongeza kile kilele. Tunampa salamu. Sisi leo ndo tushamaliza mechi yetu, salamu ya mwaka mpya. Kwa hiyo yeye anacheza kesho na yeye atoe salamu, tuone salamu yake. Kwa hiyo ina maana we umeona leo ukimwangalia Saidi Ndemla sasa hivi anataka kuhakikisha hii miamba ianze kuchomewa tena. Ataivunja yote hii kwa mashuti atakayopiga. Pia tuna yule mpya mwingine, sifa yake ni hiyo hiyo. Kwa hiyo ina maana kwenye kukosa Simba kila mchezaji ni mzuri. Ndio maana leo ukaona kila mtu ana perform kwa hali ya juu. Atakayokuwa yeye goigoi atakuwa hapati tena nafasi. Kama kawaida man of the match amechukua Larry Bwalya kwa sababu amefanya kazi kubwa, alikuwa anapika huku anaonja, anapika huku anaonja, anamuonjesha na mtu. Watu wote waliokuwa wanaonja walifurahi kwenye hilo.